Jimbo la Kibamba, mkoa wa Dar es Salaam. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, awali ya yote ni kushukuru sana wewe hasa kwa kunipa nafasi ya heshima hii niweze kuwa mahala hapa na kusema jambo moja au mawili, lakini moja kubwa ni kukukaribisha. Tumekuwa wote Ubungo, kwa maana upande mmoja wa wilaya, jimbo la Ubungo, na sasa umekaribia katika upande wa pili wa wilaya yetu ya Ubungo ndani ya jimbo la Kibamba. Karibu sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, ni ukweli viongozi wengi wamesema toka tulikotoka. Ukiwa sehemu hii unaweza ukashindwa hata kuyasema yale mengi makubwa ambayo umeyafanya katika kipindi cha miaka mitano. Awamu yako ya kwanza tumeona mambo mengi sana yamefanyika. Katika kipindi chetu chote toka uhuru hatukuwahi kuyaona. Wananchi wa Dar es Salaam leo wanaona ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, wanaona stendi kubwa hii ya mabasi ya Magufuli ambayo tunaambiwa takriban bilioni 50 zimetumika hapa, zinaenda kutumika ikikamilika. Lakini ukweli ipo miradi mingine mikubwa na Watanzania wanaijua. Utazungumza mpaka sasa tunazo ndege takriban 8 zimeshatua na 3 ziko njiani kutua. Lakini tunajua ipo reli ya kisasa standard gauge ambayo inaendelea na mengine mengi, Mheshimiwa Rais. Kwa sababu ya nafasi siwezi kusema yote. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa heshima sana naomba uniruhusu niseme mambo mawili tu kwa haraka. Jambo la kwanza, nikitambua miradi mikubwa imefanyika kwa upande wa maji, na tayari tumeelezwa takriban 92% tayari wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanapata maji. Lakini ni ukweli bado 8%. Hizi 8% Mheshimiwa Rais zitakuwa ni sehemu za wananchi wa jimbo la Kibamba. Tunayo miradi miwili ikikamilika wananchi wanapata maji. Moja, mradi wa tanki kubwa la mshikamano hapa Mbezi lipo katika mchakato, halijaanza kujengwa. Likijengwa hilo, wananchi wote wa Mpiji Magoe, Msakuzi na Makabe wanaenda kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Lakini tenki la pili ni ule mradi wa 2F2B ambao unatokea Goba unaenda hadi Chuo Kikuu, kutoka Chuo Kikuu hadi Bagamoyo. Lakini kuna tenki pale Tegeta A la ujazo wa lita milioni 5.6. Likikamilika lile, wananchi wote wa kata ya Goba wanaenda kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, lakini ukweli mwingine umeyasema kule juu ya barabara. Wakati umekuja, wananchi hao walipokuja pale Mburahati walikuja na mvua ilikuwa inanyesha sana, ni kweli unakumbuka. Nilisema pale kwa dakika 2 juu ya takriban mtandao wa barabara wa kilomita zaidi ya 300 na kitu, ni kilomita 5 tu ndio zenye lami ndani ya jimbo la Kibamba. Lakini ni ukweli ulituahidi barabara za kujengwa kutoka Makabe kwenda Mpiji Magoe kufika Bunju kupitia Mabwepande, lakini ikaunganishwa na barabara ya njia panda ya shule pale Kibamba mpaka Mpiji. Hizi zitafungua kabisa, hata wananchi wanaenda Bagamoyo hawatahitajika kwenda Ubungo wala Mbezi. Mheshimiwa Rais, hilo niliona niliseme, ninatambua utatusaidia zitekelezeke haraka. Mwisho, Mheshimiwa Rais, ndani ya wilaya yetu ya Ubungo hususan jimbo la Kibamba, sasa mji unakuwa, wilaya ni mpya, wananchi wengi wanatoka mijini wanahamia huku pembezoni. Wananchi wengi wamekosa maeneo ya michezo na hata huduma nyingine za jamii. Lakini tunayo mapori makubwa yanayotuletea tabu kwa wananchi wetu. Tunalo pori la takriban ekari zilikuwa 62 zikatolewa ekari kama 10 wakapewa Bablo Johnson pale Kwembe, na sasa zimebaki takriban ekari 52. Nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa, Rais wangu mtukufu, utusaidie ekari hizi 52 zitusaidie kuweza kupeleka pale miradi ya maendeleo mingi, ikiwepo eneo kubwa la sports au sports arena itakayosaidia wakazi wengi kama hawa pale utakapotaka kuja Kibamba na kuwasalimia, usiende tena Kifa au kule Barafu Mburahati, na huku wakuone katika viwanja vizuri ambavyo wananchi watafurahia. Mwisho ni kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona una nafasi ya kunipa nafasi ya kusema nikaja hapa juu.
Na kushukuru sana sana na karibu sana Kibamba. Asante sana mheshimiwa.
Tumpigie makofi mengi sana mheshimiwa wetu mbunge. Mbunge Mtemvu oye!
Nilikuwa najaribu kumsikiliza mbunge Mtemvu alivyokuwa akijieleza hapa. Ninyi ndugu zangu wa Dar es Salaam mtakuwa mashahidi. Tuliwakosa muda mrefu wabunge wa aina yake. Na ndiyo maana saa nyingine tuwe tunajilaumu kwa kukosea kuchagua. Alivyokuwa akiomba tu pale, akinyenyekea, mimi nimeguswa sana. Sifahamu hizo heka 52 ulizoziomba ni za wizara gani, mimi ninakupa, nazitoa. Kwa sababu huziombi kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba yako. Unaziomba kwa ajili ya wananchi hawa wanyonge ambao kwa dhati kabisa walijipanga kwenye jua na kwenye mvua, wakanipigia kura mimi na wakakupigia kura wewe na wakawapigia kura madiwani. Nakupa hiyo zawadi ya heka 52 bure ukaziendeleze kwa ajili ya wananchi hao. Nikitoka sijakupa, nitatoka na uchungu. Umenifurahisha sana. Hongera sana Mtemvu. Hongera sana wananchi wa jimbo hili kwa kufanya mabadiliko makubwa. Leo tunazungumza barabara za Ubungo, nyingi haziko kwa kujengwa kwa lami. Lakini nani angeenda kujenga barabara za lami kama hujaombwa? Walikuwa hawapo wanaoomba hizo barabara za lami. Nimeshangaa kusikia leo kwamba barabara za lami katika jimbo lako ni kilomita 5 tu. Huwezi ukaamini kama palikuwa na viongozi wa bunge ambao walikuwa wanawakilisha watu kushindwa kuomba vitu kama hivi. Kwa hiyo nawapongeza sana waliokuchagua wewe pamoja na waheshimiwa madiwani, kwa sababu sasa nitakwenda kuangalia ni namna gani nitaongeza barabara zako humu ndani. Chief Executive wa TANROADS yuko hapa. Nitaomba ukapite baadhi ya barabara pamoja na mbunge na viongozi, alafu utaniletea mapendekezo ni ipi barabara tunaweza kuijenga kwa kiwango cha lami katika jimbo hili la Kibamba pamoja na Ubungo. Yaani nafurahi. Jamani, Dar es Salaam mmenifurahisha. Ukigeuka kule kuna Mtemvu, ukigeuka huku kuna Nzungu, ukigeuka huku cha Ulembo, yaani CCM, CCM oye! Jamani, mnisamehe kama nimefanya kosa, nataka nilisahau tu. CCM oye! Hii ndiyo nchi ninayotaka kujenga. Unapokuwa kiongozi ni lazima upate watu ambao wanawakilisha watu. Usipopata connection huku kazi haziendi. Kwani soko hili lilimsubiri mpaka wakati wa huyu Mtemvu aje hapa? Lakini ni viongozi wanaojituma. Mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, mmeanza vizuri sana. Viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mjipongeze kweli. Mmeokoa maisha ya wana Dar es Salaam. Lakini pia sio uongo. Mtu ukiwa na chakula chako umekificha, huwezi ukapelekea mtoto wa jirani na wabunge, mkamchagua na rais, mkachagua na madiwani. Mimi mmenirahisishia. Mmenirahisishia kuchapa kazi kweli kweli. Na ndiyo maana ninapomtukana kwa kumnyima miradi, kwa sababu nao waomba sio malaika.
Ni malaika tu anaweza akatukanwa bado akakusamehe, lakini kwa binadamu mwenye moyo wa kawaida anahitaji pia kuombwa kwa unyenyekevu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kwa hiyo hili swala la maji, swala la barabara na masuala mengine, ninaomba wanaohusika muanze kulishughulikia kwa kikamilifu. Hata kama pamepunguka kiasi fulani, tutaangalia mahali gani tunaweza tukanyofoa na kupeleka. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Kibamba, hamkukosea, tembeeni kifua mbele. Kibamba oye! Ubungo oye! Ndugu zangu wa Ubungo, leo nimekuja kwa kazi hii. Niseme ukweli, nimeshangaa Jafo kuandika stendi hii kwa jina langu, kwa sababu angeandika Jafo stendi. Kwani kuna ubaya gani Mzaramo na Mkwere jina likaitwa hii stendi? Sifurahii sana majina yangu kutumika, kwa sababu huwa naogopa kitu kimoja. Mnaweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Ubungo oye! Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge, nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo, lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa. Na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali. Kwa hiyo nikueleze Mheshimiwa Waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa. Stendi oye! Kwa sababu nilikuwa naangalia katibu mkuu akieleza hapa yale yaliyomo humu. Kuna ofisi ya immigration. Ofisi ya immigration haimsaidii machinga. Kuna hoteli, inawezekana machinga hata ingia mle kwenye hoteli. Kuna geti, inawezekana machinga hata ingia mle. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo sina uhakika vitawagusa namna gani hawa watu. Sasa nitoe wito kwako Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi, mmenipa jina, mimi goja nilikubali kwa ajili ya kuwatetea hawa watu. Na mimi nataka niwaambie, nataka niwe balozi wao. Sasa kama mnataka hivyo, nataka hii stendi itakapoanza hawa wamachinga wasifukuzwe kwa sababu ni kwao.
Wananchi hawa wanyonge wasifukuzwe, muwatengenezee utaratibu, kwa sababu kama kuna mabasi 3,000 yanaingia haya na yatakuwa yamepakia abiria, hao abiria wakanunue chakula kwa wamachinga. Wenye hela nyingi ndio waende kwenye hoteli, lakini hata mihogo ya mamalishe nayo inunuliwe, viazi navyo vinunuliwe, matikiti maji nayo yanunuliwe. Hiyo ndiyo itakuwa ni serikali inayojali wananchi wake. Hii serikali ninayoiongoza ni kwa ajili ya Watanzania wote na hasa wanyonge. Nitaomba waziri na mkurugenzi na watendaji wote wanaohusika, wananchi hawa waruhusiwe, lakini pia muendelee kutengeneza mbinu mbadala baadaye za kupanua maeneo mabasi hata yanapokuja, au mtu mwingine anakimbia hata pembeni pale ananunua bidhaa zake anapanga na kadhalika. Hapo ndipo tutakuwa tunajenga Dar es Salaam yenye upendo isiyo na ubaguzi wa mtu yoyote. Ni matumaini yangu baada ya stendi hii kuanza kutumika, wanaohusika wote na stendi mtajenga utaratibu ili watu kweli wanaokuja kufanya biashara waweze kufaidika na stendi hii. Faida isipoenda kwa wananchi wanyonge, hakuna sababu ya kuwa na stendi na hakuna sababu ya kutoa bilioni 51.1 kwa ajili ya wananchi wanyonge. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, ungeita hii stendi japo au lolote jina, mimi wala nisingejali, lakini umetaja jina Magufuli, wafa. Nasema uongo ndugu zangu wa machinga? Au hamtaki kufanya kazi hapa? Wangapi basi niwaone hata mnanyosha mikono. Ninajua hii ni challenge kwa viongozi. Mtaanza kujiuliza hapa tutafanyaje? Uongozi ni pamoja na kutatua challenge. Kwa hiyo mjipange, mpige bongo vichwa vyenu, ni kwa namna gani watu wenye biashara zao na wengine wana vitambulisho vya wajasiriamali, kwa maana nyingine wameshalipa 20,000 zao, ni lazima nao wafaidike na hili soko jipya. Na ninafahamu, mimi nimezaliwa kijijini, mabasi yanaposimama mtu mwingine anataka kuuza muhindi, ataenda dirishani atanunua. Inawezekana mtu mwingine hataki kuteremka kwenda chini akanunue vyakula vya shilingi 500,000. Hawa wamachinga watafaidika na hizo fedha zitaenda kwa wananchi na kuhudumia watoto wao na familia zao. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana nilikuja hapa pamoja na Rais wa Malawi. Siku hiyo sikufurahia kwa sababu hata gharama ya fedha za ujenzi zilizungumzwa nyingi, ziliongezeka karibu bilioni 20. Leo umezungumza juu ya bilioni 50.95. Nataka niseme kwa dhati, nimefurahi na nawapongeza sana mlioshiriki, kwa sababu tunaweza tukaona value for money. Lakini mmeeleza pia mkandarasi ataendelea kukaa kwenye site kwa mwaka mzima akirekebisha matatizo mengine madogo madogo yatakavyokuwa yanajitokeza. Hiki nacho ni kizuri. Ninachowaomba Wahusika wa jiji, uongozi wa wilaya na wa mkoa, na ndugu zangu wa Tanzania watakaofaidika na hili soko, tujipange vizuri kulitunza. Nitashangaa sana siku moja nikija nikute stendi hii imechafuka, nikute stendi hii imeandikwa andikwa maandishi, nikute stendi hii haitamaniki. Na wakati nimeshaeleza stendi hii itapokea magari kutoka nchi jirani. Yapo magari yatatoka Zimbabwe, yapo magari yatatoka Malawi, yapo magari yatatoka Kenya, yapo magari yatatoka Uganda na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo ni stendi ya kimataifa. Kwa hiyo sura ya stendi ya kimataifa lazima iendelezwe hapa. Kwa hiyo niwaombe viongozi pamoja na wananchi kwa ujumla, tutakaotumia hii stendi tuitunze. Wanasema kitunze kidumu. Na kwa hili mimi nina uhakika tutakuwa tunajenga Tanzania mpya. Nani alitegemea Kibamba huku Ubungo pawe na stendi nzuri kama hii? Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa stendi ya namna hii. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa flyover kama ile ya Kijazi. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa kama flyover ya Mfugale na kadhalika. Hatujanunua ndege miaka yote. Hatujatengeneza reli ya kisasa ya kutumia umeme. Mabarabara zaidi ya kilomita 3500 ya lami na kadhalika. Ninachotaka kusema, Watanzania msitembee wanyonge. Tembeeni kifua mbele kwamba tumeweza na Tanzania ni taifa kubwa. Asilimia karibu 100. Kwa hiyo ni hivi karibuni watani zangu Wazaramo na Wakwere mtaanza kutembea kwenye treni inayopelekwa kwa umeme kwa spidi kubwa. Mjichunge tu msitapike kwenye treni. Wazaramo oye! Lakini haya ninayotaka kusema ni kwamba Tanzania tunaweza kujenga treni kutoka Dar es Salaam, Dodoma, na sasa tumeshatangaza kwenda mpaka Mwanza. Si kitu kidogo. Ni lazima tujivunie ushindi huo katika maendeleo yetu. Tanzania hii dhahabu zilikuwa zinaibiwa tu. Wanasomba watu kama chakula cha kichaa. Wakati tunaingia makusanyo kwa mwaka ya madini yalikuwa bilioni 198, leo ni bilioni 528. Hizi fedha ndizo tunaziweka kwenye miradi hii. Mnapoona hii miradi inaenda ni kwa sababu ya fedha zenu wananchi. Mimi ni mtumishi wenu tu, ni wajibu wangu kusimamia hizi rasilimali kwa faida ya Watanzania. Tunapopata fedha za kupanua bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara kwa mapesa mengi, mabilioni, trilioni 1.2, fedha ni zenu. Tunapoamua kujenga barabara za Dar es Salaam kwa zaidi ya trilioni 1.2, kila mitaa ukienda Sinza barabara, ukienda wapi, mpaka barabara za vichochoroni zikawa zimebaki tu za Ubungo kwa sababu hatukuombwa. Walikosa mtu wa kuwaombea kwamba tunaomba barabara hii, wakati wenzao wakigawana kwenye miradi hawapo. Kufanya kosa si kosa, lakini kurudia kosa. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa Ubungo, majimbo yote mawili, Ubungo na Kibamba, kwa kufanya mabadiliko makubwa. Matokeo yake mtayaona. Ninawaambia ndugu zangu, matokeo mtayaona.
Kwa sababu katika miaka yote mitano tulitengeneza kabarabara hapa kakuteremka chini kule. Nikasema hebu tuwasaidie hivi nao wanakuja. Kwa sababu hawajakuomba. Leo ninyi mnaomba na mfano mmeiona hapa. Kijana mnyenyekevu, mpole. Ningekuwa na mtoto wangu wa kike ningekupa. Sifahamu kama una mali lakini ya kutoa ng'ombe, kwa sababu ninyi huwa mnatoaga kuku wa zaramu watani zangu. Lakini haya ndiyo mabadiliko tunayoyapata na tunayoyataka katika taifa hili. Unaingia kwenye mkoa unafurahi. Sasa hivi ukienda kila mahali ni raha tu. Ukienda Kinondoni ni raha. Ukienda Mbagala ni raha tu. Ukienda Ilala ni raha tu. Ukienda Kigamboni ni raha tu. Ninaambiwa kuna mradi mpaka wa umeme wa megawatts nyingi tu umekaribia kuishi. Ni kwa sababu watu wanaomba na wanaijua ilani ya uchaguzi imezungumza nini kuhusu maendeleo ya kila jimbo. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi wenzangu, mmeeleza hapa patakuwa na mabasi 3,454 yatakayokuwa yanahudumiwa na patakuwa na magari mengine mabasi 1,000 yanalala hapa na kuegesha magari madogo madogo 280. Nina uhakika patapatikana pia mahali pa kuegeshwa hata bodaboda za wananchi wa kawaida. Kila tunapojenga mazingira ya watu wa klasi fulani, tusiwasahau watu wa klasi ya chini, kwa sababu mimi ni kiongozi wa Watanzania wote. Kama kuna hoteli za wakubwa zimejengwa pale, hoteli za mamalishe na babalishe lazima nazo ziwepo. Kama kuna maduka makubwa, wenye maduka hawa wanaotembeza kifuani au wapi, nao lazima yawepo. Kama kuna uji unanywewa kwenye hoteli huku, uji wa kwenye sufuria wa mamalishe unaopikiwa na kuni ambao ni mtamu zaidi, nao lazima uwepo. Kama kuna mananasi yanauzwa huku yamewekwa kwenye sahani za vioo, lazima mananasi yaliyokatakata na kuweka kwenye sufuria na kuna mti wa kuchomea ili kusudi yale, nayo lazima yawepo. Hapo ndiyo tutakuwa tunajenga Tanzania ya Watanzania wote. Mungu ametupa Tanzania hii, ni lazima tufurahi wote. Na nilipokuwa nikitoa bilioni 50 sikusema ni za watu fulani tu. Na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri, hili kalisimamie, kwa sababu ninafahamu sana tunapomaliza kujenga majengo, wakati wa kugawana panakuwepo saa nyingine madalali. Ninyi mnapanga huku, madalali nao wanapanga wao. Sitaki nione dalali anayewadhulumu wananchi hapa. Nataka kila mmoja faidi na matunda ya Tanzania. Ili stendi hii ya mabasi 3,400 na kitu ilete faida mpaka kwa mtu wa maisha ya chini kabisa. Ndugu zangu wananchi wa Kibamba, Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, leo ni siku ya furaha. Nina raha kweli ndugu zangu. Kwa hiyo napenda tena nichukue nafasi hii kuwapongeza. Ile ardhi ni ya watu gani? Ile ardhi ya eka 52 ni za nani? RC nani? Ni za nani hiyo ardhi? Wizara ya Kilimo. Ni ya wizara?
Yes.
Mheshimiwa, ni ya Wizara ya Kilimo.
Wizara ya Kilimo. Wanaifanyia nini Wizara ya Kilimo?
Hakuna chochote zaidi ya miaka 25.
Na ukiipata wewe na watu wako, hutagawiana viwanja wewe na mke wako na rafiki yako na girlfriend wako?
Hapana mkuu, haiwezi kutokea hiyo, ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote.
Haya, mfanye process leo na kesho, ili ardhi hiyo ndani ya siku 3 Wizara ya Kilimo wao wamehendo haki, process ya Wizara ya Ardhi ifanye shughuli zake, waje wakabidhiwe. Leo ni Jumaa ngapi? Leo Jumatano. Kabla ya wiki haijaisha Ijumaa, wao wamekabidhiwa hati na mheshimiwa mbunge na kamati yake na watu wake, wakabidhiwe hiyo hati waisimamie, ila mkaiendeleze kwa faida ya wananchi wanyonge. Kama mnatengeneza mahali pa kuuza mamalishe, mamantilie, mimi sina tatizo, ili mradi ikaguse wananchi wa eneo hilo. Ndugu zangu, sipendi niwachoshe wana Dar es Salaam. Leo ndio nimeanza ziara ya Dar es Salaam. Makaribisho ni mazuri na mimi nimefurahi. Ningependa angalau kila jimbo nilitembelee, lakini nitakuwa nakuja taratibu. Yale nitakayokuwa nakwama ninarudi tena siku nyingine, kwa sababu hapa Dar es Salaam nitakuja, lakini nitakuja tena siku nyingine nizungumze hata na kamati ya siasa ya mkoa na za wilaya katika Dar es Salaam, ili nipate muda wa kusikiliza na kupata ushauri mzuri kutoka kwao. Ninawashukuru sana ndugu zangu, sana. Leo siku yangu ninaenda kulala nikiwa salama. Ni matumaini yangu na ninyi mtakwenda kulala salama. Tulitunze hii stendi vizuri, mabasi yaendeshwe kwa raha, isiwe chanzo cha ajali. Vyombo vya ulinzi na usalama nao mkasimamie usalama, usalama wa vyombo pamoja na usalama wa raia wanaotumia stendi hii. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nimeshawapongeza. Mungu ibariki stendi hii ya hapa Dar es Salaam. Mungu awabariki wote watakaotumia stendi hii. Mungu ibariki wizara pamoja na waziri wake na katibu mkuu wake na wakurugenzi wote waliosimamia ujenzi huu.